Yes, tupo katika dirisha dogo la usajili ambapo timu mbalimbali zinaendelea kujiimarisha vyema kuhakikisha kwamba wanaziba magepo katika timu zao ambayo wameonekana kuwa na mapungufu. Na usajili kwa upande wa Yanga tunajua kwamba wameshaanza kumsajili mchezaji kutoka Zanzibar anayefahamika kama Shekani ambaye hapo jana pia tumemshuhudia akicheza kunako timu ya Zanzibar Heroes dhidi ya Kilimanjaro Stars. Hivyo mambo mengi sana yameendelea kujitokeza, lakini kubwa zaidi ambalo limezungumzwa na mchambuzi wa kimichezo anayefahamika kama Hans Rafael ameweza kuthibitisha kuwa Moses Phiri ambaye tunafahamu kama ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba rasmi kwamba yupo kwenye mazungumzo na klabu ya Yanga ambao ni serious, na Yanga wanamtaka Mzambia huyu, na kama kila kitu kitaenda sawa siku mbili zijazo Phiri atajiunga na Yanga. Narudia kila ambacho ameweza kukiandika Hans Rafael. Hans Rafael ameandika kwamba imethibitishwa kuwa Yanga wako kwenye mazungumzo na Moses Phiri seriously. Yanga wanamtaka Mzambia huyu na kama kila kitu kitaenda sawa siku mbili hizi zijazo Phiri atajiunga na Yanga. Lakini mchambuzi mwingine wa kimichezo anafahamika kama Juma Ayo amekuja kudondosha komenti yake kupitia posti hii ya Hans Rafael na kuandika kwamba tayari amekwisha kusajiliwa na klabu ya wananchi Yanga. Mengi yamezungumzwa kuhusiana na hili sakata la Moses Phiri, lakini moja kati ya watu ambao waliweza kuzungumza siku moja ni kuandika ni kwamba aliandika JR Farhan Keham ambaye pia ni mchambuzi wa kimichezo, aliandika akasema kwamba Moses Phiri bado ana mkataba na klabu ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wa mwaka mmoja na bado hajaumaliza, hivyo anatumikia tunasema kwamba mkataba wake. Lakini tunajua kwamba Moses Phiri chini ya kocha Robertinho ambaye kwa sasa sio kocha tena wekundu wa Msimbazi Simba, ilikuwa kwake ni ngumu sana kuweza kupata nafasi na mambo mengi yalizungumzwa hadi akahusishwa ambaye ni mwenyekiti wa bodi ambaye ni Salim Try Again kwamba ana changamoto na Moses Phiri, hivyo anazuia Moses Phiri asipate nafasi ya kupangwa na mwalimu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mengi yalizungumzwa, lakini kwa sasa tunajua kwamba kocha mpya Benchika ndio yupo kunako kikosi, na hivyo ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anasalia na wachezaji ambao anaona kwamba watamsaidia kunako kuimarisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukweli hasa uko wapi kuhusiana na hili sakata la Moses Phiri? Je, ni kweli Yanga wameweza kunasa saini ya Moses Phiri au nini hasa kinaendelea nyuma ya pazia? Hilo ni swali ambalo tunaendelea kujiuliza na tunajipa muda ili tuone nini hasa ambacho kitaendelea kujitokeza. Lakini taarifa za hivi karibuni zilitokeza ni kwamba Moses Phiri kwamba ameandika barua kunako viongozi wa Simba kuomba kusitisha mkataba kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Zote hizi ni tetesi ambazo zinaendelea kuzungumzwa, bado hatuna uthibitisho kwa sababu hakuna timu ambayo imezungumza chochote, wala Moses Phiri mwenyewe bado hajazungumza chochote. Sio Yanga ambao wamekanusha, wamezungumza kuhusiana na kumsajili Moses Phiri, lakini pia sio Simba ambao wamethibitisha kupokea barua ya kutoka kwa Phiri ya kuvunja mkataba wake. Kipi hasa kinaendelea kujitokeza zaidi? Endelea kutufuatilia Mtanange TV, tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi, na sio kwa uharaka tu, pia kwa ubora zaidi na zaidi. Tunahakikisha kwamba tunakuletea taarifa ambazo zina ukweli ndani yake, hivyo usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo. Lakini big up sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.